Kuna kaka mechi ka Fountain. Kamechi ka Fountain haka. Si tumeshangaa tupo jukwaa kuu. Maana majukwaa pale si kuna upande wa Yanga, alafu kuna upande wa Fountain Gate. Sasa mbona kuna mtu yuko VVIP muda wote yani? Bwana tu atikisiki yani tu muda wote kichwa anafanya hivi yani. Alafu huyo mtu kazungushiwa ulinzi pale watu kama saba hivi. Vidali vya maana, vipande vya watu. Yule mkuu wetu wa ulinzi yuko wapi? Vitu kama hivyo. Vipande saba vimemzunguka huyo mtu mdogo mfupi. Yeye anafanya hivi tu. Alafu anamwenzie pembeni hapa anamwambia Yanga wako na mpira sasa. Ana okay. Yanga wanashambulia sasa na yeye anaongeza kichwa tu. Hii mara Mwamnyeto kapaisha. Sasa si klabu kubwa Yanga. Yanga oye. Tukamtazama. Kipindi cha pili. Natamani wasimulie, sema tu waandishi wako wengi hapa. Lakini ningewapa yote. Maana na hawa nao hawachelewi hapa. Lakini waandishi niwaambie Yanga ilishinda 2. Kwa tabu. Tawasimulia baadaye tukibakia wenyewe. Lakini watu walipambana. Tukapata matokeo mazuri. Kwa hiyo naamini kesho inshallah mapambano yatakuwa mara 10 yake ili na kesho tuweze kushinda, Mungu akijalia kheri.